Jina naitwa Emmanuel Kileo, ni mwanafunzi wa Chuo cha Afya na Teknolojia Chato. Nasoma kozi ya afya ya mifugo na uzalishaji, yani Animal Health and Production, mwaka wa pili, level 5. Leo tumekuja kwenye procedure au mojawapo kati ya kazi ya shamba. Tumekuja kuasi, kwa kitaalamu tunaita castration kwa nguruwe, ambapo kwa nguruwe tunafanya surgical au tunasema open castration. Leo tumekuja kufanya castration, mojawapo ya routine farm activity ambayo inahusisha kudisconnect au kukata mirija ya mbegu na damu inayopeleka damu kwenye scrotum na inayopeleka mbegu wakati wa kupanda, tunaifanyia disconnection. Hii ni muhimu kwa sababu inamfanya nguruwe kwanza akue haraka, pili inamfanya nguruwe awe mpole kuhandle, yani easy to handle. Tatu, inamfanya nguruwe apate misuli kuliko mafuta, yani awe na nyama nyingi, nguruwe awe na nyama nyingi kuliko mafuta mengi.
Hiyo inaenda inachanika. Tupai.
Pia inamfanya nguruwe akue haraka, na pia tunamwekea sifa za kike, yani nguruwe wa dume tunamwekea sifa za kike, anakuwa kama mwanamke. Na tunajua wanawake sifa zao wanakuwa na miguu ya nyuma, yani hard quarters zinakuwa ziko muscular zaidi, kwa sababu huyu hapandi tena. Faida ya kufanya hivyo, cha kwanza inapunguza zile gharama kubwa za ulishaji, yani tunasema cost. Kwa mfano, ukishamwasi nguruwe, maana yake zile nutrient ambazo zinatakiwa zikazalisha mbegu zenyewe zinaenda kwenye live body weight, kwamba uzito wa mnyama moja kwa moja. Anakuwa na food conversion rate nzuri, kwamba ule uwezo wa kubadilisha nutrient kwenda kwenye live body weight inakuwa ni mkubwa kwa nguruwe ambaye ameasiwa. Pia kakasi yake inakuwa iko quality. Tunaposema kakasi ni kibudu, yani baada ya kumchinja nguruwe kuondoa zile orifices kwa maana ya internal organ pamoja na kichwa na kwato, ile inayobaki kakasi inakuwa quality na haina ada, tunasema odor, ile harufu mbaya ya nyama ya nguruwe tunamuondolea bad odor, anakuwa na harufu nzuri. Ninawashauri wakulima au wafugaji wasiogope hichi kitendo, maana ni kitendo rafiki na pia kinapunguza gharama. Kwa hiyo ni kitendo ambacho muda wote kinakuongezea faida wewe mwenyewe. Unaweza ukampa nguruwe chakula kidogo, anakua kwa haraka. Maana yake tunasema kwamba kwa asilimia kubwa nguruwe ambaye umemwasi, ukimpa kila kilo moja anabadilika, yani kila ukimlisha kila baada ya siku mbili anaongezeka 0.5 kg, yani nusu kilo kila baada ya siku mbili. Nguruwe ambaye tumemwasi. Unaweza kuona ni jinsi gani ina faida katika shamba. Pia inaongeza faida ya haraka kwamba ukishamwasi ndani ya miezi miwili tu anakuwa na kilo nyingi. Tunategemea kwamba kama tumemwasi akiwa na wiki 3 kuanzia kuzaliwa, baada ya miezi 3 au 4 anakuwa na kilo kuanzia 75 hadi 81. Ninakaribisha ewe mlezi au mzazi mwenye mwanafunzi wako aliyemaliza kidato cha 4 au kidato cha 6, umlete aje kupata mafunzo kwa walimu wenye ubobevu na madaktari wenye uzoefu wa muda mrefu. Ukimleta mwanao atapata mafunzo. Uzuri kozi yetu hii inapatikana kwa mkopo. Mkopo unapata, ukitaka kujua unapata vipi, fika chuoni au piga simu namba zinazopita hapo chini. Asanteni sana, karibuni Chato College.